Yes, bana, moja kati ya majina ya wachezaji wakubwa kwenye ulimwengu wa soka hivi sasa ni jina la KDB, Kevin De Bruyne ambaye yuko ndani ya kikosi cha Manchester City, lakini pia jina la Mohamed Salah ni jina kubwa pia katika klabu yake ya Majogoo Liverpool, sanjari na timu yake ya taifa ya pale nchini Misri. Sasa kuna stori nyuma ya mafanikio ya wawili hawa, Kevin De Bruyne Manchester City na timu ya taifa ya Belgium, lakini pia Mohamed Salah Liverpool na timu ya taifa ya Misri kutoka bara la Afrika. Sasa nyota hawa wote walipita ndani ya klabu ya Chelsea the Blues na walipita chini ya mikono ya kocha Jose Mario Felix dos Santos Mourinho, kocha ambaye ndiye ambaye aliwafundisha. Sasa kupitia pale wakaondoka na sasa ni majina makubwa hasa katika ulimwengu wa soka. Tutazungumza sana kuhusiana na hili, lakini cha kwanza kisha kwamba umelike, lakini pia comment, share na ndugu jamaa na marafiki, subscribe channel yetu ya VOT Media, uwe wa kwanza pia kuendelea kuzipata taarifa zetu kila itwapo leo kwa ku turn on notification, alafu mambo yanakuwa bie, mambo yanakuwa safi kabisa. Mimi naitwa Nodha Mstaarabu pana kwa Dimba Jacob Mlai. Karibu ni kujuze kile ambacho amekizungumza kocha Jose Mario Felix dos Santos Mourinho akikiri ya kwamba kuna sababu ambazo zililazimisha kuwaruhusu Kevin De Bruyne pamoja na Mohamed Salah kuondoka ndani ya kikosi cha Chelsea na hivi sasa ni miongoni mwa nyota wakubwa kuwahi kutokea katika ulimwengu wa soka. Sasa kocha wa Roma hivi sasa Jose Mario Felix dos Santos Mourinho amefichua siri ya Chelsea kuwauza mastaa wa ligi kuu ya England kwa maana ya KDB, Kevin De Bruyne, lakini pia Mohamed Salah, akisisitiza kuwa walikuwa wadogo sana kipindi hicho na walikuwa na tamaa kubwa sana ya mafanikio. Kocha wa zamani wa Chelsea aliwahi pia kuamua kumuuza De Bruyne katika klabu ya Wolfsburg kwa maana pale nchini Ujerumani, lakini alimuuza pia Mohamed Salah akajiunga na Roma. Tangu mastaa hao walipoondoka Chelsea, wawili hao wakaimarika na kuwa wachezaji bora wa ligi kuu ya England, huku mashabiki wakimponda Mourinho sababu ya uamuzi wake wa kuwauza kipindi hicho. Yaani mashabiki wanaona kama Mourinho hivi kuna mahali alikwama hivi, ameuza wachezaji, lakini sasa hivi kama wameitika hivi na wanafanya vizuri katika mechi mbalimbali na vilabu ambavyo wanavichezea Manchester City, lakini pia klabu ya Liverpool. Na mara kadhaa pia wamekuwa wakimsumbua wanapokutana kwenye baadhi ya mechi wamekuwa wakimsumbua kwa namna moja ama nyingine. Sasa Mourinho ametoboa siri kwamba De Bruyne na Mohamed Salah walishindwa kuvumilia wakati wana kipiga Stamford Bridge, ndio maana walionyesha nia ya kuondoka mapema. Na mnukuu hapa anachokizungumza kocha Jose Mario Felix dos Santos Mourinho anasema, kusema kweli, walitaka kuondoka kwa sababu walionyesha nia wenyewe. Hawakutaka kusubiri mafanikio kwa muda mrefu. Historia inaonyesha uamuzi wao ulikuwa na maana kubwa sana. Kuna wakati watoto wanafanya uamuzi wa haraka sana. Wakati mwingine maisha yao ya soka yanaenda kwa njia tofauti. Hawakuwa wavumilivu au wa kusubiri muda mwafaka. Alimaliza hivyo akizungumza kocha huyo Jose Mario Felix dos Santos Mourinho. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho alikifanya Mourinho? Alikuwa sahihi? Wangeendelea kusubiri mafanikio ya muda mrefu pengine wangeyapata ndani ya kikosi cha Chelsea, ama walichokifanya kilikuwa sahihi zaidi wao kuweza kufanikiwa? Comment ni muhimu sana chini hapo. Mimi naitwa Nodha Mstaarabu Jacob Mlaya, asante, uwe na wakati mwema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.